Aya, kumekucha vipenzi vyangu, mje mje vipenzi vyangu, eh? Mje, kumekucha, kumepambazuka hivi. Hawa watu hizi drama zao zitaisha lini? Ujue wanatuchosha, yani wanatuchosha, tumechoka, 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 tumechoka. Kila siku drama tu jamani za kwenye stage. Hawanaga sehemu zingine za kufanyia mahaba yao, kufanyia mapenzi yao, wakadamshi, wakanini. Kila siku ni stejini tu. Mapenzi yao, mabusu yao, maromantiki yao wanafanyia stejini kwenye hizo show zao. Kwa sababu gani lakini wanafanya hivi? Au wanajua hizi show wanaangalia wakubwa tu. Sometimes tumekaa sebuleni na watoto zetu. Umekaa na mwanao, mtoto naye anataka angalie Diamond kapanda vipi, kaendaje kuimba, kafanyaje show. Leo mtoto umekaa naye sebuleni anaona Diamond anamgusa maziwa, sijui Zuchu maziwa yako yananichanganya, sijui nini. Huyu tena bibi naye anasema Simba penzi lako sijui limefanya hivi, sijui utamu wako unanikoleza, sijui nini. Hivi ni sawa jamani? Mbona wanapoelekea sasa wanaenda pabaya na wanaharibu? Sometimes watu hatuangalii pekee tuna mtu umekaa unaangalia na watoto zako, watoto wanataka waone. Mama wengine wanampenda Diamond, watoto wengine wanampenda Zuchu, ukizingatia na nyimbo zao wanazotoaga hizo, sijui za sijui chapati, sijui nyimbo gani gani, watoto wanazipenda. Kwa umekaa na wanao sebleni unaangalia, watoto nao wanataka waone. Leo anaona huyu bwana kamgusa ziwa bibi, sijui bibi naye kamgusa pumbu bwana. Inakuwaje mambo haya? Kwani lakini wanafanya mambo haya? Kwani wanajiendekeza eh? Kwani wanatufanyia hivi hizi drama zao mpaka lini? Mapenzi yao wakafanyia chumbani, wakifika pale stejini wao ni kuimba, kutufanyia show, kutupa kitu kizuri, watu tuone, tupende. Namna hiyo mtafanya watoto tuwakataze kuangalia hizo show zenu na kila kitu chenu. Mabayo yenu kafanyieni huko, nyinyi washamba nini, malimbukeni nyinyi. Kwa sababu gani mnafanya hivyo eh? Na BASATA wako wapi? Hawaoni kwamba mnachotufanyia kugusana maziwa, kufanyana hivi, kufanyana hivi hivi, hiyo ni sawa kweli? Acheni uswahili, acheni ulimbukeni. Nyinyi sio wa kwanza wa mapenzi. Walianza mabibi zetu na mabibi zetu na mabibi zetu, na wakutuletea ulimbukeni kama huu mnaoleta nyinyi. Kwa nini mnakuwa hivi? Mbona mabibi zetu walikuwa wafanyi hivi? Hawaweki vitu vyao public eh? Mabibi zetu walikuwa wafanyi hivi na mababu zetu. Kwa nini nyinyi mnatufanyia hivi? Kwa sababu gani? Kaeni mtulize makomo yenu, mkae mjifikirie mnakuwa mawapi. Mapenzi yenu kutuletea kwenye stage mahaba, sijui nyoko nyoko gani zimekwenda zimerudi, hatutaki. Maziwa kashikaneni kwenu, matako kashikaneni kwenu, sijui mmechezeana pumbu, mmefanya hivi kwenu. Msiwe hivyo, msiwe Waswahili, msiwe washamba. Tunawapenda kweli kweli na mziki wenu tunaupenda. Sisi ndo mashabiki zenu, natakiwa mtusikilize sisi. So mnafanya mnachojisikia nyinyi, mnakuwa kama watoto, watu wanalalamika kama Waswahili bwana. Mtu unashindwa hata kukaa na familia yako kaangalia. Mimi nikikaa na babangu mzazi naangalia show ya Diamond, nitaweza kweli kuiangalia? Nimekaa ndo na babangu naangalia show ya Diamond, nitaweza kuiangalia? Mara ukiangalia kidogo kashikwa pumbu, ukiangalia kidogo kashikwa ziwa, ukiangalia kidogo kashikwa tako. Kweli kuna show ya namna hiyo? Acheni uswahili bwana. Nyinyi vipi nyinyi, mbona mnakuwa Waswahili eh? Au kisa Watandale na huyu wa Zanzibar huko vijijini ndo mnakuwa hivyo? Kama wageni wa mapenzi, sio wenyewe tuna mabwana, tuna nini, tuna wapenzi wetu, tuna waume inga ovyo, tunafanyiana ovyo, sijui ni nini. Nyinyi mnakuwa malimbukeni kwa sababu gani? Mnakuwa mawapi? Kitu gani ambacho kinawakwamisha? Hem, kwanza badilikeni na muangalie tatizo ni nini na mnakuwa mawapi. Msiwe kama Waswahili namna hiyo eh. Wi, nakwambia yani pale mmeshikana, mara mmefanya hivi, kila siku mna maromance, mnapeana mate kwenye stage. Kweli nyinyi mna akili timamu kweli nyinyi? Zinachaji kwenye ubongo wenu nyinyi au hazichaji eh? Yaani zinachaji huo ubongo wenu huo unachaji kweli? Kwa sababu gani? Hamuoni aibu? Hamuoni kama mnajizalilisha? Hamuoni mnafanya yani vitu ambavyo viko tofauti eh? Kwa hiyo tuwakataze watoto wetu kuangalia show zenu, si ndo maana yake? Tuwakataze kuangalia show zenu eh? Tuwaambie watoto msiangalie, mkiangalia wale pale pale. Maana leo mnafanya hivi, kesho mnafanya hivi, mwisho wa siku mtaenda kufanyana pale pale kwenye stage. Zitakuja show zingine tena pale, inakuwa tena ndo naniliu tena, mnaona mmalize kabisa na mahaba yenu, mfanye na mapenzi hapo juu ya stage. Hatutaki. Hatutaki. Na BASATA waliangalie hili kwa jicho la pili, mnavyofanya mnakosea. Sehemu nyingine ya kufanyia mapenzi yenu au kuonyeshana sijui nini, ndio tuwaone mko romantic sana, ndio tuwaone mnajua mapenzi, wa shamba wakubwa nyinyi. Acheni uswahili. Kama mnaweza kutufanyia hivyo stejini, basi mnavyofanya chumbani tunaomba mtupostie. Sawa, eh? Jirekodini mnavyofanya chumbani, mguu dirishani, kabinua mguu kwenye chaga, kafanya hivi, kaitoa, kachomeka huku, kafanya hivi, katoa huku, kaeka kule, kaitoa kwenye nini, kaeka puani, kaeka sikioni, mtupostie pia tuone. Mshaelewa? Lakini sio mnatufanyia hivyo tunashindwa kuangalia eh. Watoto, mtoto akishika simu kidogo tu kashaona tayari kilichofanyika Diamond alichofanya. Ni mimi mmenikera kweli. Naongea hivyo mmenikera kwa sababu tumekaa tunaangalia na watoto tunaona vitu kama hivyo. Sio vizuri, hiyo sio vizuri. Mapenzi yenu, mahaba yenu kafanyeni huko. Mnakuwa washamba namna hiyo. Kitu gani mnajiendekeza namna hiyo eh? Nyinyi ndio wa kwanza wa mapenzi eh? Kulikuwa hamna watu wanaofanya mapenzi, wanaonaniliu, wanaonini. Sio toka enzi za mabibi yetu mapenzi hapo toka enzi za wazee wetu. Kitu gani nyinyi mnafanya tuone?
Mshaelewa, lakini sio mnatufanyia hivyo, tunashindwa kuangalia eh. Watoto, mtoto akishika simu kidogo tu kashaona tayari kilichofanyika Diamond alichofanya. Ni mimi mmenikera kweli. Naongea hivyo mmenikera kwa sababu tumekaa tunaangalia na watoto tunaona vitu kama hivyo. Sio vizuri, hiyo sio vizuri. Mapenzi yenu, mahaba yenu kafanyeni huko. Mnakuwa washamba namna hiyo, kitu gani mnajiendekeza namna hiyo eh? Nyinyi ndio wa kwanza wa mapenzi eh? Kulikuwa hamna watu wanaofanya mapenzi wanaonaniliu wanaonini eh? Sio enzi za mabibi yetu mapenzi hapo toka enzi za wazee wetu. Kitu gani nyinyi mnafanya?